Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wa a'udhu billahi min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Wa fi matnin akhar qala Rasulullah, kullu mauludin yuladu ala alfitra hatta yakuna abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi. Maana ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba kila kiumbe kinachozaliwa au kila binadamu anayezaliwa anazaliwa katika fitra, lakini wazazi wawili humtia katika Uyahudi, manake kinyume na fitra, au yunasiranihi, au katika unasara, na matni nyingine ya hadithi au yumajisanihi, au katika umajusi. Na majusi ni wale watu walokuwa wakiabudu moto. Karibuni katika mazungumzo yetu ambapo tumekuwa kwa muda mrefu tukizungumza juu ya masala ya maadili na tabia njema kwa mtazamo wa Kiislamu. Tumo bado katika utangulizi wetu, na kwa kumbukumbu zangu ni kwamba kipindi cha leo ni kipindi cha saba katika ule utangulizi ambao tulisema utakuwa ni mrefu, kutuandaa kuelewa masala ya tabia na maadili mema katika Uislamu, yani akhlaqi, na namna ambavyo akhlaqi zina mchango katika ujenzi wa jamii mpya. Katika mazungumzo yaliyopita tumezungumza kuhusu dhana ya fitra, kwamba Uislamu umejengeka katika fitra. Fitra maanake ni yale maumbile ya asli, na sheria za Kiislamu zimewekwa katika misingi ya kuwa zinakwenda sambamba na fitra. Kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu kimepewa ile physical structure yake kwa sababu ya lile jukumu muhimu. Kama ni mwanamke na mwanaume, mwanaume ameitwa arrijalu qawwamuna ala nisai, si kwa sababu kuna upendeleo au si kwa sababu kuna kumdhulumu mwanaume au mwanamke, kwa sababu mwanaume anaweza kusema kwamba amedhulumiwa kwa kupewa jukumu la kutunza na kulea, kutunza familia kifedha, kimali, na mwanamke hajapewa jukumu hilo. Lakini ni mgawanyo wa majukumu kwa mujibu wa maumbile, kwamba maumbile ya mume mwanaume yanafanana na kazi aliyopewa, kama ambavyo maumbile ya mwanamke au mke yanafanana na kazi aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Na hili linapingwa na watu wa taaluma za kisekula leo hii na wale mafeministi wanaopigania haki za wanawake, na linatuhusu sana katika masala ya nature na nurture ambayo tutayazungumzia leo hii. Sasa tuna haja ya kuelewa vyema hadithi ya Mtume inayosema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kwamba kila kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra. Tutalieleza hili taratibu ili tuweze kulielewa sawa sawa.
Katika ulimwengu kama tulivyosema wa kisaikolojia na kisosiolojia, kuna mjadala mkubwa ujulikanao kama mjadala wa nature na nurture. Nature maana yake ni nini? Ni ule mjadala kuhusu kwamba tabia za binadamu, akhlaqiyati za binadamu, maadili ya binadamu, behavior za binadamu zinatokana na nini? Je, zinatokana na nature kwa maana ya kwamba asli, maumbile, kwa maana ya kwamba kama ambavyo binadamu anaweza kurithi kwa wazazi wake sifa za kimaumbile mbalimbali, sifa za urefu, rangi yake, nywele zake na vingine. Vipi kuhusu ukarimu na ubakhili, ushujaa na uoga, uongo na kupenda kusema ukweli, kuwa na husda, kuwa na choyo? Vyote hivi vinatokana na nini? Je, vinatokana na urithi? Na hapa ndipo tutakapoona makabila mbalimbali yamepewa sifa mbalimbali. Watansamehe watu wenye makabila yao, lakini tunatoa mifano. Kwa hivyo Mpare anasifika kwamba mbakhili, ni kwa sababu asili yao, maumbile yao ni mabakhili kimaumbile. Kuna jamii nyingine sitaki kutaja kwamba wanawake wao wanasifika kwamba hawajui no, wanajua yes tu. Kwa hivyo yeyote akiwataka wanamkubali kwa urahisi. Hii sifa ni sifa ambayo inatokana kimaumbile, wamirithi katika jinsi zao na cells zao na mabongo yao, kuna vitu wanavirithi vinavyoathiri hiyo tabia. Wanaozungumza kuhusu nature wanasema hivyo, kama ambavyo unarithi tabia au maumbile ya nje na ya ndani vile vile unarithi. Lakini upande wa pili ni wale wanaosema kwamba hapana, binadamu harithi hizo tabia kupitia kwa wazazi wake. Kwa hivyo si tabia zinazotokana na kurithi, bali anazipata kutokana na kitu kinachoitwa socialization. Socialization ina maana kwamba yale mazingira atakayokulia, pale atakapokulia ndipo panapomwandaa aone kwamba hili nzuri au baya, na awe na tabia fulani kwa mujibu wa wale anaowaona. Na ndipo tutakapozungumza role ya familia kama primary agent of socialization. Sasa hawa ni watu wengine, na hasa wanasosiolojia, na kuna nadharia mbalimbali zilizokuja kuzungumzia haya. Sasa kwa upande huu wa nature, kuacha nature, kwa sababu nature ni mambo ya mazingira, environment, ni mambo ya socialization, maingiliano. Na kuna watu wanaoitwa interactionism theory inayozungumza kuhusu mambo ya maingiliano, namna ambavyo pindi mnapoingiliana kuna kushawishiana kitabia. Ndio panazungumzwa peer groups, panazungumzwa workplaces, panazungumzwa serikali, panazungumzwa familia, kwamba ni agent of socialization, kwa sababu tabia tunazipata kule. Lakini lazima tukimaliza hayo mazungumzo tumurike kwamba Uislamu uko wapi katika hayo. Sasa upande wa nature, kuamini kwamba maumbile ikiwemo kurithi na mfano wake yana mchango huo, kama vile Lombroso vile vile alivyozungumza Muitaliano ambaye ni tabibu na ni mtaalamu wa mambo ya jinai, anazungumza Said Mujtaba Musawi Lari katika moja ya vitabu vyake amenukuu habari zake kwamba kuna watu ambao ni mujrimuna bilfitra, yani ni waovu kiasli, kimaumbile. Yeye kazaliwa ni jambazi tu, ana tabia za kijambazi, kazaliwa hivyo. Lombroso anasema hivi, na akapata watu wengi waliomuunga mkono.
Sasa kuna watu vile vile waliojadili masala ya biology ambayo itakuwa ni upande wa nature vile vile. Ndio tukasema ile dhana ya biology is destiny. Biology is destiny kwa maana ya kwamba ni determinant, ni kigezo cha tabia za mtu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika maumbile ya mtu kibiolojia, genes na cells zake zina vishawishi vinavyoshawishi aina fulani ya tabia. Ajabu, Lombroso katika research yake aliyoifanya, ambapo sisi hatulazimiki kuwa ni mateka wa tafiti za kisayansi mbalimbali zinazofanyika, kwa sababu tafiti nyingi ambazo wanasema wenyewe wanatafuta empirical evidence, tafiti nyingi tumeziona kwamba baadaye haziko valid wala haziko reliable kwa sababu nyingi sana. Kwa hivyo hauwezi zikawa ni general, ziko specific, na tabia ya research inatakiwa iwe general, kwamba unaweza uka-apply sehemu nyingine kwa watu wengine na time tofauti ikaleta result zile zile. Hiyo ndiyo maana research. Research inapofanywa ikakupa findings, zile findings zake ili zitambulikane kwamba ziko valid na ziko reliable, lazima ziwe ni general, sio specific, kwa maana ya kwamba naweza nikazipeleka zile findings zika apply na zikawa na the same results kwa watu wengine mahala pengine na nyakati tofauti. Mara nyingi hakuna hilo, bali watu hufanya research juu ya research wakatengua research za mwanzo. Lakini sisemi kwamba research zote ni batil, lakini nataka kuonesha kwamba hatuwezi kutegemea 100% zile findings za research tukasema kama alivyosema Sigmund Freud kwamba sasa hivi hakuna kuamini dini, bali wajibu wetu ni kuamini science kwa sababu tunahitajia empirical evidence. Sasa katika hali kama hiyo, panapozungumzwa biology is destiny, maana yake ni kwamba biolojia, sababu za biological factors zina play role kubwa katika kuinfluence behavior za mtu. Lombroso alifanya kituko katika research yake. Alifikia mahala mpaka kuelezea aina ya macho ya mtu mwovu anayeweza kufanya jinai mbalimbali kama mauaji na mfano wake. Akaelezea macho yanavyokuwa, masikio yake yakoje. Kwa hivyo ni kutaka kutuambia kwamba yale maumbile ya nje yanatafsiri tabia ya mtu. Si tunasema maumbile ya ndani ndiyo yanatafsiri tabia ya mtu. Ndivyo mtazamo wa Kiislamu. Na ndio tukasema wewe ni roho kabla ya mwili. Binadamu aliumbwa kama roho kabla ya mwili, na anapokufa ni roho kutengana na mwili, roho itaendelea kuwepo. Kwa hivyo mjengo wa ndani ndio wewe kihalisi, huu wa nje ndio kivuli chenyewe. Kwa hivyo mwili wako ni kama jumba la konokono, konokono mwenyewe ndio ile roho yako. Sasa amefanya research hiyo, Sayyid Mujtaba anaelezea aina ya macho, masikio, sijui nini. Kwa hivyo leo hii watatokea watu ambao hata akitizama mkono wako anataka kuambia tabia yako ikoje kutokana na maumbile yako. Kwa hiyo tunaamini kwamba biology is not destiny, sio determinant, si kitu ambacho hatuwezi ku make changes. Na hii ina athari kubwa katika masala ya kuamini nature na nurture kama tutakavyoelezea. Sasa sitaki kuelezea Uislamu unasemaje. Kwanza tuwatizame masekularisti wakoje katika hili. Angalau wamekwenda wakafanya tafiti mbalimbali, safari yao ikawa ni ndefu mpaka wakafikia katika hatima ambayo tutaieleza, kisha tuone sisi kama Waislamu tunakutana nao wapi na wapi tunaachana. La kwanza ni hilo kwamba biology sio destiny, haiwezi ikawa ni determinant ya tabia za mtu kiasi kwamba hawezi kubadilika kwa sababu ana factors za kibiolojia zilizomfanya awe na tabia fulani. Ndio nikasema ukizungumza haya huwezi kuweka mbali dhana ya fatalism, aljabriya, kule kutenzwa nguvu.
Kama maumbile yako ndivyo yalivyokuwa, kwa maana ya kwamba yanakulazimisha, kwa nini Mungu akuadhibu kwa kufanya kitendo kibaya kesho? Sasa kuna nadharia mbalimbali, hatuna haja ya kujadili moja baada ya nyingine, lakini tutataja baadhi tu. Ila kuna watu wa pande mbili, kuna wanasaikolojia na wanasosiolojia. Tunaweza tukataja baadhi tu kama vile Piaget katika wanasaikolojia na Sigmund Freud. Hawa vile vile wamefanya tafiti zao katika masala ya behavior, tabia za binadamu zinatokana na nini. Wameelezea zile sababu za kimaumbile, nature, na mchango wa nature, lakini hatimaye wakafikia mahala wakasema kwamba nature na nurture vyote vimo, kwa maana ya kwamba ile asli na maumbile ya binadamu yana mchango katika tabia zake, lakini vile vile mazingira anayokulia katika maisha yake binadamu akiwa tangu mdogo au hata akiwa mtu mzima yana develop behavior. Wanasosiolojia vile vile kama George Mead na vile vile Charles Cooley na wengine vile vile na wenyewe wamezungumza kuhusu mchango wa mazingira na socialization katika ku develop behavior za mtu, tabia za mtu, kwamba ana tabia gani inategemea mazingira alokulia, lakini hawakuweza kukanusha moja kwa moja, bali wamekubali na kukiri kwamba kuna mchango wa nature, sababu za kimaumbile katika tabia za binadamu. Ila wamesema kwamba mchango wa socialization ikiwemo environment una nafasi kubwa zaidi kuliko mchango wa nature. Kwa hiyo nature ina nguvu kuliko nature, lakini vyote viwili vipo. Sasa labda tutoe mifano fulani ambayo inazungumzwa sana katika vitabu vya sosiolojia na pengine na baadhi ya vitabu vya saikolojia. Katika masala ya socialization, socialization ni yale maingiliano yanayoshawishi tabia za wale wanaoingiliana. Maanake kuwepo pamoja na kuwa na interaction na maingiliano, kuna kulearn, kujifunza mmoja kwa mwingine, kuna kuathiriana. Hii ndio maana socialization. Kwa hivyo socialization ni lifelong process, ni mchakato wa kimaisha ambao hatuwezi kuepuka. Ni jambo lipo, haliepukiki madhal uko hai, ila pawepo na isolation. Isolation maana yake ni kule mtu kutengwa na jamii. Sasa nakuuliza swali, lau kama mtoto mdogo mwenye miezi 2 akitengwa, akawekwa mbali na jamii, akawa anapewa tu mahitaji ya chakula, lakini hakuna anayezungumza naye, hakuna anayeingiliana naye, hakuna anayesema naye, hasikii sauti zozote zile, hakutani na watu, kisha akakaa kwa kiasi cha miaka 10 na 20, unadhani atakuwaje? Unadhani atakuwa na tabia gani? Hapo ndio tutakapoelewa maana socialization na umuhimu wake katika kudevelop behavior za mtu. Hataweza kuzungumza lugha yoyote kwanza, hataweza kusema yule, lakini hatakuwa na ustaarabu waliokuwa nao binadamu wengine. Na lau ukimchukua, na hili tukio limetokea panasemwa Tanzania, nimesoma katika vyombo vya habari, japokuwa wenzetu wamefanya tafiti za matukio maanake yametokea bila kupangwa. Kwa mfano moja katika nchi za Ulaya, kuna mwanamke mmoja alikuwa ni tahira, hana akili timamu. Familia yake ikamtenga, ikamzuia, ikamficha, ikawa hakutani na watu ila familia yake.
Lakini kwa bahati mbaya katika maingiliano hayo ambayo ni very limited, pakapatikana watu au mtu wa karibu akamtia ujauzito. Kwa hivyo ikawa ni aibu mara ya pili kwa familia. Ya kwanza wanahisi kwamba wana mtu mlemavu, wakaona ni aibu. Sio aibu hiyo, lakini wakaihisi hivyo. Lakini la pili ni yule mtu wao ambaye hana akili timamu kupata ujauzito akiwa nyumbani. Maamuzi yao yakawa ni kumtenga yeye na mwanawe ndani. Hakuna mtu aliyejua nje kwamba binti yule, mwanamke yule kapata mtoto. Mtoto yule akatengwa, akawa hana mawasiliano ila na mama yake, na anapewa chakula tu na ile familia, na hakuna maingiliano. Alipokuwa mtoto yule, mama akatoroka naye nje ya nyumba. Ndipo sasa wataalamu wa sociology wakaanza kufanya utafiti wao baada ya kuona mtu sampuli ile. Mtoto ni mtu mzima, hawezi kuzungumza sawasawa kwa sababu ya ulemavu vile vile wa mama yake, anaogopa watu, hana tabia za kibinadamu kwa sababu ya wale waliomzunguka, ile socialization. Sasa ndio nikasema kwamba nimesoma katika vyombo vya habari, mtoto aliyetoweka vile vile akaishi na nyani, kisha akakutikana amekuwa tayari. Unadhani atakuwa na tabia za namna gani? Huyo mtoto mkimchukua, labda mumfunge kamba, hawezi maisha na binadamu, anaweza kutoroka saa yoyote ile. Mkimwachia mwanya atatoroka. Wapi? Atakwenda kwenye ustaarabu wake, civilization ya nyani tutajenga kesho. Kwa hivyo ule ustaarabu wa nyani ndio unaomfaa yeye, kwa sababu ndio alokulia. Atakuwa anaogopa watu kama vile nyani wanavyoogopa watu. Atakuwa anakoroma na lugha kama nyani, lakini hatakuwa na language kama ya binadamu. Kwa hivyo binadamu anapata lugha kupitia kwa wazazi. Kama hakuna wanaomzunguka hana lugha, lakini ana ile kabilia, uwezo wa kuwa kudevelop lugha. Lakini kama hana wanaomzunguka wanaoweza kuzungumza akaweza kuadapt, hawezi. Sasa inaonyesha socialization namna gani ina mchango katika ku develop behavior za mtu, au namna gani unapokwenda msalani ni kwa sababu umeona, umeleleka hivyo tangu ukiwa mdogo, ukiamrishwa na ukiona watu wazima. Maneno unayoyateua na yale unayoona vibaya kuyasema mbele ya watu ni kwa sababu tangu mwanzo ulipoanza kuyasikia watu walikuwa wakiziba midomo, watu walikuwa wakiangaliana huku na kule wakiona haya, watu walikuwa wakikemeana kwamba usiseme hivyo. Ukadevelop katika hali hiyo, ukajua kwamba hili ni aibu, halisemwi. Kule kuvaa nguo ni kwa sababu umejifunza na mazingira yale ulokulia. Sasa utaona kwamba wanaosema kuhusu socialization hatuna nafasi ya kukataa mchango wa yale maingiliano katika kukupa tabia wewe fulani. Lakini tunachokizungumza hapa ni mchango wa viwili, nurture na nature. Pamefanyika utafiti na panaendelea kufanyika utafiti. Hawa wataalamu wa kisekula wana orodha ya members wao ambao ni mapacha duniani takriban 3,000. Watu mapacha kiasi 3,000 wanawafanyia utafiti. Na kwa sababu masala ya research, observational research, kupima na kuzifanyia tafiti tabia yanahitajia muda sana, pengine miaka. Na behavior hata kwa wanyama, manake tafiti mbalimbali zinafanyika kuhusu tabia za wanyama. Tabia za wanyama huwezi ukazijua siku moja mbili, hata za binadamu. Wanawekewa wanyama alama fulani fulani, movement zao zinakuwa controlled, zinaonekana, zinakuwa monitored, zinakuwa evaluated. Wanajaribu kusoma kwa kipindi kirefu, familia ya tembo inatengenezwa vipi, wana tabia gani, uongozi wao ukoje. Mambo haya yapo. Qur'ani haikuwa ya kwanza kuzungumza kwamba wale ni umamun amthalukum, ni umma kama nyie, mfano wenu, wana jamii, wana socialization na wao. Sasa kufanya utafiti katika masala ya behavior, tabia, yanahitajia kipindi kirefu. Kwa hivyo hawa wana members Zaidi ya 3,000 duniani ambao ni mapacha wanaofanyia tafiti kwa sababu wamezaliwa mapacha. Je, wana similarities gani? Wana mambo gani wanaofanana, wanaoshabihiana kitabia? Lakini wana mambo gani ambayo wanatofautiana kitabia? Sasa namna nzuri ya kufanya utafiti ni kuwachukua mapacha wawili tangu wadogo, mkawalea mbalimbali mpaka wakawa watu wazima. Kisha baada ya kuwalea mbalimbali mkatizama kwamba huyu aliyekulia Marekani na huyu aliyekulia Tanzania, Tanzania na watu wa Tanzania anaoishi nao wamemfanya vipi awe na tabia hiyo alokuwa nayo, na wale wa Marekani anaoishi nao na yale mazingira wamedevelop tabia gani kwake. Kisha kuna tabia gani ambazo zimebaki kwa wawili wale ziko vile vile, nazo zinatokana na nature yao, asili yao. Hata kama wakichanganyikana na watu wengine zitakwepo tu hizo tabia. Hapa ili wajue degree, extent ya nature na nurture katika kuinfluence behavior za mtu, kwamba ile nature inaathiri kwa kiasi gani na ile nurture inaathiri kwa kiasi gani. Tukiwaona totally wako tofauti, tutasema kwamba mazingira na socialization ndiyo ina develop tabia za mtu. Lakini tukiwaona kwamba pamoja na kuishi mbalimbali, lakini wako vile vile wachoyo wote au wakarimu wote, waoga wote au mashujaa wote na mfano wake, tutasema kwamba hizi tabia ni asili. Nadhani tumeelewana vizuri. Na tutauliza swali, je, huyo Mpare unayesema ni bakhili, kwamba Wapare ni mabakhili, ni mabakhili kwa sababu walipozaliwa waliishi katika mazingira ya wazazi mabakhili? Ikiwa kweli ni mabakhili, wallahu aalam. Au asili yao kutoka kwa huyo babu yao wa kwanza alikuwa hivyo, kwa hivyo inahama tabia hiyo kizazi hadi kizazi. Sasa katika tafiti zile waligundua tofauti nyingi baina ya wale mapacha, na vile vile waligundua baadhi ya mambo ya wanaofanana, na walikuwa wakitizama mpaka vitu vidogo kabisa. Kwa mfano, kutizama kwamba je, wakienda msalani wanafanya nini? Wakagundua kwamba wana tabia wote wawili kwamba kabla ya kujisaidia lazima waflashi yale maji, hata kama maji ni masafi, hachongi safi, wana tabia wanaflashi kwanza. Je, wanavutiwa na vinywaji gani? Je, ni wanasiasa si wanasiasa? Ni wafanyabiashara si wafanyabiashara? Wanapenda uhusiano na aina ya wanawake wa namna gani? Palifanyika hata kuona kwamba uadui wao na mapenzi yao kwa Mayahudi. Mmoja alileleka katika mazingira ya nchi ambayo ilikuwa ikitangaza na kufanya kampeni dhidi ya Mayahudi, na mwingine alileleka bali aliingia katika jeshi la kutetea na kupigania haki za Mayahudi. Ilionekana tofauti za socialization hapa kwamba mmoja alikuwa anapenda Mayahudi na Uyahudi na wenyewe walikuwa Mayahudi, mwingine alichukia tabia za Kiyahudi kwa sababu ya maisha alioishi na jamii alokulia. Sasa hiyo inaonyesha socialization ina mchango gani. Lakini pia walipata baadhi ya mambo ambayo walifanana. Sasa mtu anaweza akawa na haya pengine kwa sababu ya maumbile ya wazazi wake ni watu wenye haya na aibu, akawa hawezi kumtizama mtu usoni mara mbili. Mtu anaweza akawa na tamaa kwa sababu ni jambo liko kwa wazazi wake, au anaweza akawa na tamaa kwa sababu kalelewa katika jamii ambayo watu wana tamaa kubwa na pupa katika mambo ya kimaisha. Kwa hivyo akaona kwamba ni kuchelewa sana kama na yeye hatokuwa na tabia hizo. Kwa hivyo akalazimika na yeye vile vile awe na tabia za sampuli hiyo. Sasa katika hali kama hiyo, conclusion ikawa ni nini? Kwamba hatuwezi kureject totally mchango wa nature katika tabia za mtu, lakini vile vile suala la socialization lina nafasi kubwa zaidi na linaweza kuovershade nature na kumbadilisha mtu. Hapa katika haya maneno kuna umuhimu sana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Hii ni conclusion ya wataalamu wengi, nimekutajia baadhi kama kina Coley, Charles Cooley na George Mead na wengine.
Lakini wengi katika wanasosiolojia wana mrengo huo, tofauti kabisa na kina Lombroso, mtaalamu wa Kiitalia. Sasa katika socialization ambayo tutaizungumza sasa, ina mchango gani na inafanyaje kazi? Lakini kabla hatujaizungumza, turejee katika hadithi ya Mtume au hadithi za Mtume mbalimbali kudokeza. Lakini ifahamike kwamba hatuwazungumzi wataalamu wa kisekula kama measurement, kama kipimo cha kauli za wengine, kama mizani ya kupima watu wengine akiwemo Mtume, bali tunatumia kauli ya Mtume ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kigezo cha kupima mawazo ya wengine wasiokuwa Mtume, wasiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo, kiasi kwamba lau wakikosea sisi tutashikamana na lile la Mwenyezi Mungu na Mtume, kwa sababu Mtume alikuwa ni zaidi ya kuwa ni profesa au mwanafalsafa au mfano wake. Ni kumshusha hadhi Mtume utakapompa cheo cha profesa, cheo cha mwanafalsafa, utakuwa umemkosea heshima sana bwana Mtume. Kwa hivyo hatumpimi Mtume na hawa, lakini kwa kuwa ndo miwani iliyovaliwa duniani leo hii, tunataka kuwaonyesha saidi nyingine kwamba Mtume kabla yao miaka kiasi zaidi ya 1000 kabla ya watu hawa tuliowataja majina yao, watu wa karne za karibuni, ametoa misingi ya kimalezi na kuonyesha ushawishi wa tabia unaanzia wapi. Kama ni mahala panapovuja, tuzibe lile tundu, tulirekebishe. Sasa mahala ambapo ni makutano, tuitizame vizuri hadithi ya Mtume. Lakini kabla hatujaitizama, lazima tueleze neno fitra maana yake nini. Je, fitra ni nature hivyo tunavyoielezea sasa hivi? Sasa Mtume anasema kullu mauludin, kila taban, kwa uelewa wangu juu ya Uislamu, uelewa mdogo mchanga, naamini kwamba mauludin taban unasema walad mauludin, lakini inaweza ikawa ni maana pana zaidi kwamba kwa sababu yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, kila kilichomo mbinguni na ardhi vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna kinachoumbwa hakimtambui Mungu. Lakini hapa tunatizama binadamu. Kwa hivyo mmea wowote ukimea unamtambua Mwenyezi Mungu na unamsabihi. Na pengine mmoja katika maana ya tasbihi ya viumbe vya Mwenyezi Mungu visivyokuwa binadamu ni kule kwenda katika system iliyowekwa na Mwenyezi Mungu, kwamba mmea ukipata mahitajio yake lazima ukue na kustawi, ukue. Kule kukua ni kufata amri ya Mungu, ni kwenda kwa taratibu za Mungu, hakuna kuasi. Mti unakwenda vizuri unless ukose virutubisho vya kutosha ambavyo ni sababu za kimaumbile, hauwezi kukua. Kwa hivyo maumbile, jiwe lina tabia yake, lina components zake, lina athiri na kuathiriwa jiwe. Udongo vile vile unapokea na kutoa. Unapokea maji, unaweza kustawisha mmea, majani na mfano wake. Unafanya kazi yake bila taksir, uko responsible, uko accountable. Hiyo ndiyo taa ya Mwenyezi Mungu. Inaweza ikawa ni moja katika maana kwamba viumbe vya Mwenyezi Mungu vinakwenda kama vilivyoumbwa. Mti unakuwa, unatoa matunda, watu wanakula, miaka nenda rudi mpaka unazeeka, unakufa, haugomi siku moja kutoa matunda, labda usipewe kile ambacho maanake ni faqidu shay, ni sawasawa na maskini hawajibiki kuwa atoe zaka, lakini madhali unapokea na wenyewe unatoa, uko katika tasbihi ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume anasema kullu mauludin, kila kinachozaliwa, tumzungumze binadamu, yuladu ala alfitra, kwa sababu alipozungumza yuhawidanihi yunasiranihi, tumeelewa kwamba anayezungumzwa binadamu. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra. Je, fitra ni nature tulioizungumzia? Hapana, fitra ina tofauti na nature kwa kiasi fulani, kwamba kuna maumbile ni kweli, Lakini kule hatukuzungumza maumbile gani. Hayo maumbile waliowazungumza hawa wataalamu, imma ni tabia nzuri au mbaya, ndicho walichokizungumza wao waliposema nature. Kwa hivyo nature inaweza ikawa mbaya au nzuri, lakini sisi tunazungumza fitra, kwamba Uislamu ni fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, yani khalqatuhu allati khalaqa an-nasa alaiha, ndio umbo na umbile. A'ta kulla shay'in khalqahu, kila kitu kakipa umbile. Thumma hada, akakiongoza kwa mujibu wa umbile, sio kinyume na umbile, kwa sababu italeta madhara. Umbile haliwezi ku respond positively ikiwa kile kinachofanywa ni kinyume na maumbile. Kwa hivyo ukifanya tendo lolote kinyume na maumbile kuna madhara yake. Mwanaume akamwingilia mwanaume mwenzake kuna madhara yake, kwa sababu ni kinyume na maumbile. Maumbile hayataki hivyo, wanyama wenyewe hawafanyi hivyo, lakini binadamu aliopewa khiari akafanya hivyo. Sasa fitra maana yake ni kumtambua Mungu, kwamba kila kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile ya asli. Ni yepi? Kule nature inaweza ikawa ni tabia nzuri au mbaya, ubakhili au utajiri au ukarimu na mfano wake. Lakini sisi tunapozungumza fitra tunazungumza tabia ya kumtambua Mungu. Na kumtambua Mungu si kusema tu yupo, bali kuna shawishi sasa tabia. Kumtambua Mungu ni kutambua kiyama, ni kutambua kurejeshwa kwake, kwamba umetoka kwake unarejea kwake. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, tumetoka kwake, ndio umemtambua kwamba umetoka kwake na utarejea kwake. Sasa hilo la kumtambua lina influence behavior. Sasa kila kinachozaliwa kilimtambua kwa sababu ile roho ilikuwepo. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala ataqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, kwamba hawa binadamu katika ulimwengu wa kiroho walichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Napendelea katika mazungumzo yetu ya leo tukomee hapa kwa matarajio insha Allah ya kuanza hapa tulipokomea katika kipindi chetu kijacho. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allah
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid: A'udhu billahi minash shaitani ar-rajim wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa qala rasuluna al-karim sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: kullu mauludin yuladu 'ala al-fitrah hatta yakuna abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi. Wa fi hadithin wa fi matnin akhar: kullu mauludin yuladu 'ala al-fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluna al-karim.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumo katika mfululizo wa mazungumzo yetu kuhusu masala ya tabia na maadili mema au maadili na tabia njema katika Uislamu. Maadili na tabia njema katika Uislamu tunaita ni akhlaqu za Kiislamu, ni adabiyat, ni ethics za Kiislamu, na ni alqiyam wal mabadi ya Kiislamu. Kipindi chetu cha leo ni mwendelezo wa utangulizi wetu katika masala ya kiakhlaq. Mazungumzo yetu ya mara ya mwisho yalikuwa juu ya nature na nurture, mjadala uliokuwepo baina ya wataalamu mbalimbali wa kisekula. Tumeeleza kwa kirefu juu ya misingi ya fikra zao na tukamalizia kwa kuona kwamba wataalamu mbalimbali na baadhi yao tuliwataja wamefikia hatima ya kusema kwamba nature, maumbile, kama vile sababu za kurithi, zina mchango katika tabia za mtu kumfanya awe na tabia fulani. Lakini kuhusu nurture, kwa maana ya maingiliano ya kijamii na jamii inayomzunguka, mazingira anayoishi mtu, na yenyewe vile vile yana mchango katika tabia za mtu kumfanya awe katika tabia fulani. Lakini conclusion ilikuwa kwamba sababu za kijamii na maingiliano, socialization, kuathiriana kitabia, zina nafasi kubwa sana kuliko sababu za kimaumbile. Na hapa ndipo tulipozungumza vile vile dhana ya biology is destiny. Tukasema kwamba ikiwa tutaamini kwamba kuna tabia ambazo haziepukiki, ni za kimaumbile, zinatokana na jinsi zako na cells zako zinazojenga ubongo na sehemu nyingine, ni tabia za kurithi, lazima tuzungumze suala la aljabriya, fatalism, kutenzwa nguvu, na lazima tuzungumze kuhusu adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa mtu ambaye maumbile ndiyo yamempa tabia fulani na alikuwa hana namna ya kuweza kuleta mabadiliko. Haya tuliyadokeza katika mazungumzo yetu yaliyopita. Nakumbuka kwamba tulikomea katika kuelezea neno fitra ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia katika Qur'ani mahala pengi. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard. Himdi zote ni za Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo fatara kwa maana ya khalaqa, fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha kwa maana ya khalqatuhu allati khalaqa an-nasa alaiha, yale maumbile yake aliyowaumbia watu. Lakini je, maumbile, fitra kwa maana ya maumbile ni sawasawa na nature ambayo Kiarabu inaitwa at-tabia? Bila shaka tunaweza kutumia neno nature katika neno fitra, lakini sio nature ile, kwa sababu kule katika nature, kwa wale wanaozungumza kuhusu nature hawazungumzii